Kwenye mtaro hivi, kule chini ni mbali pa kudumbukia, unawabeba watu unawavusha, halafu wengine wazito, yaani kumbeba tu unashangaa mguu mmoja unataka kuingia shimoni. Ndio wachungaji. Yaani asipoangalia tu anaweza akaenda jehanamu na yeye. Kwani Musa ilikuwaje? Aliingia Kanani, sababu ni kina nani? Si wale watu. Aliye mwenyewe alisema kwamba ninyi ndio sababu. Musa mwishoni anajutia, anamrudia Mungu, Mungu nisaidie basi niingie tu na mimi, maana ni hawa walionifanyia hiki. Mungu anamwambia ishia hapo hapo Musa, usiniombe tena juu ya jambo hili. Panda kwenye mlima fulani. Akapanda, haya angalia, akaonyeshwa ile nchi inatosha, akauawa, akamuua Musa, akafa. Biblia inasema ndio karehema kadogo alikopatiwa. Sababu nakwambia sio uongo, wachungaji anasimama anaambiwa waumini wako sasa wafuate nyuma, wataulizwa hawa wachungaji, wataulizwa. Na sisi tukija kwa wachungaji tutaulizwa, kama Mungu akipanga tuwe wachungaji tutaulizwa, wataulizwa wachungaji. Tena iko wazi Biblia, ufalme wa Mungu umefananishwa na mzee mmoja aliyetaka kusafiri, akagawa majukumu, akamwambia bawabu akeshe, mlinda mlango afanyeje? Akeshe, ili atakaporudi amfungulie mlango. Mungu atuhurumie sana. Kwa hivyo wachungaji wana kazi kubwa, sijui kama wao wanaiona ni kubwa. Inapoonekana mambo hayaendi vizuri kanisani, huu wote mzigo unawaangukia, macho yote ni kwao. Leo hii miujiza haionekani, wao ndio wanaambiwa hawana upako wachungaji wa siku hizi. Kumbe shida ni uchanga. Unapika chakula walaji hamna, unaandaa semina wafundishwaji hamna. Ndio maana Mungu akaweka wainjilisti wakati mwingine kuyasemea haya. Jamani, hereni haiongezi uzuri. Mungu atuhurumie. Mna mabinti, hata kama nyie hamvai, mna mabinti, hereni haiongezi uzuri. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akamwona ni mwema. Usitawaliwe na muonekano. Halafu mbaya zaidi, utakapokiona kitu kwamba nisipokifanya hiki naaibika, sitaonekana nimependeza, dhambi inaanzia hapo. Kwamba leo hii kubaki na nywele kawaida hivi imesimama tu kawaida ya kawaida kama nilivyozaliwa mimi Mwafrika, kwamba ni kama Mungu alikosea niweke na mikono ya mwanadamu kujitwalia utukufu sasa, kwamba Mungu kwa nini usingeniumba tunywele tumefungana fungana? Leo hii watu wanatamani wa mama wazae mtoto amesukwa tayari. Mtoto nywele za kitoto hazinyolewi, eti namuandaa kusuka nywele za tumboni, namuandaa kusuka. Vitoto vidogo hapa vinavalishwa hereni hapa. Yaani kama ni mchungaji mwenye roho ya uinjilisti anaweza akachapa mtoto hapa mbele yenu, mnaangalia waumini, akamchapa hapa, akamwambia vua hizo hereni zitupe nje, akamchapa hapa mbele yenu. Hapo akasema mama yake yuko wapi? Hapo wachungaji ambao hawana mchezo wanajua walikotoka, lakini kila mtu amepewa kivyake. Mungu atuhurumie. Kuna wachungaji wengine mama wamepewa kulea kundi asipotee hata mmoja. Ndio maana Mungu akaweka na wainjilisti ili panapotokea namna gani kumepoa poa, patikiswe tikiswe kidogo. Wakitaka kukimbia mchungaji ambie, mnaenda wapi jamani? Kwani shida nini? Tumeambiwa tusuke sasa jamani, kwani kusuka inakupunguzia nini mpendwa? Si uache tu ufilisi ufalme wa Mungu. Safi, acha tu mpendwa jamani, Mungu atakusaidia. Safi, tayari mtu anabaki. Lakini sio eti waangalie tu, hapana. Wao ni mtu amehubiri acheni kuvaa suruali kanisani, watu wanaanza kutirika kwenda nje. Mchungaji, jamani, mnaenda wapi jamani? Kanisa lako masheria mengi. Jamani, sheria ni nini? Neno la Mungu jamani linasema hivi, Yesu alikufa msalabani kwa upole jamani. Hivi watu walikubali kufa, acheni haya mambo, ni kweli jamani, kwa lugha ya upole ambao mwinjilisti wakati mwingine hana. Hiyo ndio kazi ya wachungaji. Unayapataje haya mafundisho? Mungu atuhurumie sana. Basi Mungu awabariki. Huu ujumbe uwafikie kote.
Mimi waga ni kilio changu, ni kilio cha Mungu kupitia maana kila mtu ameagizwa. Utume aliopewa Paulo sio aliopewa Petro. Paulo alipewa utume wa kipekee, wa kipekee, yaani kiasi kwamba umelala unawaza Efeso, umelala unawaza Galatia, umelala unawaza Korinto, umelala unawaza Filipi. Hakuna kuwaza eti nitakula nini nini. Yaani muda wote ni kuwaza tu hivi Korinto wanaendeleaje jamani? Enyi wa Korinto hivi na hivi, hamjui mwili ni hekalu la Mungu. Mtu akiuharibu mwili anaandika tu nyaraka anawatumia jamani. Amelala anawaza Wagalatia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaloga? Yani amelala kidogo, si Filipi wa Kolosai huko anaandika muda wote nini kichwani vinazunguka tu. Huo ndio utume aliopewa. Kila mtu amepewa kwa namna yake. Kanisa lilirudi, Roho Mtakatifu ahudumie vizuri. Ni lazima tuangalie, tusifanane na dunia. Leo hii mnafunga milango ya kuhubiri. Unaenda kumhubiri mtu, unamwambia haya mambo hayafai, anakuambia mbona mama mchungaji wangu anafanya, wewe ni nani wa kuniambia haya? Ina maana unamzidi upako mama mchungaji. Vijana nanyi mnajiinua, unamzidi mpako mchungaji. Mbona mchungaji hajawahi kuhubiri mambo ya kusuka kanisani? Mbona hata siku moja hajawahi kuhubiri? Wewe ni nani kijana tu tena mgeni, umekuja unatuletea injili mpya, injili mpya, kijana mgeni, hata mchungaji wetu hajawahi kusema. Jamani, Mungu ana wajumbe wengi. Lile ambalo hajalisema mchungaji usifiki kama ni baya, usifikiri ni zuri. Mungu atuhurumie sana. Hata mchungaji kwa upande wa pili ana struggle aende mbinguni, sidhani kama ni uongo. Na yeye anapambana aende wapi? Mbinguni. Hata Haruni na yeye kabla ya kuwapatanisha wengine alikuwa anaingia kwanza, na yule kama ni kondoo wake anaingia na yeye kwanza na damu ya kujipatanisha. Akishajipatanisha ndo anawapatanisha Israeli. Kwa hata wao na wao wembe ni ule ule. Wao wana deni zao kwa Mungu, watadaiwa kwa ajili yako. Ndio maana wanapambana hawali usiku na mchana kwa ajili yako. Sio kila kitu uambiwe. Vitu vingine wachungaji wanajua mmekuwa, sio vya kuambiwa, si ndio? Vitu vingine mchungaji hao wamekuwa, sio vya kuambiwa, ni wewe tu kuona hivi mimi nifanye hivi na mpagani afanye, tofauti yetu nini? Unaacha. Yaani ni vitu vya akili tu ya kawaida, sio vya kuambiwa. Vingine unaweza kushangaa anawaangalia tu anze ila kondoo. Basi Mungu asaidie watambue. Hasa Mungu ili kuwatambulisha, akiona hamjiongezi ndio anainua sasa na mawe yanasema. Anainua na mawe kama akina sisi tuzungumzepo. Mungu atuhurumie sana. Ila hichi kipindi ni cha ukaidi. Mimi nakwambia kuna watu wataingia jehanamu wanalia, Yesu, mimi niliimba kabisa. Yesu, mbona mimi niliimba? Anasema sikujui. Hichi kizazi. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki kwa maneno haya. Mungu atubariki. Yazingatie. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Atayepona ni aliye na Roho Mtakatifu. Kama upo kanisani kupoteza muda, kuwa mkaidi. Kuwa mkaidi. Kama upo kanisani kupoteza muda, kuwa mkaidi. Nywele kweli kukoseshe mbingu, nywele ikukoseshe mbingu, nywele, mavazi, heleni, wonderful enough cha kushangaza. Wakati mwingine viongozi hao wa mama ndio wanayatenda hayo mambo. Shida kwenye kuchagua Roho wa Mungu atawale. Acheni kuangalia vipato na uwezo wa kuzungumza kabisa. Hata kama ni hohehahe, muuza nyanya, muuza vitunguu, muuza karanga, kama amesimama kwenye msimamo wa Mungu, ana hekima ya Mungu, aongoze. Aongoze. Leo hii watu kwa sababu tu ana hela, huyu ndo awe kiongozi, ili ikitokea michango awe wa kwanza kutoa. Hakuna kitu kama hicho. Mwenye Roho Mtakatifu ndio mwenye hekima ya kuongoza kundi. Mnaweza mkaongozwa na mtu ambaye dunia ni yake, yeye na dunia, mwimba taarabu mzuri, anawafundisha nini?
Mwimba taarabu mzuri. Kisa na ukiinuka, wamama wengine wanasema, ah, wewe naye hivi wewe una hela ya kutoa? Hivi wewe una hela? Jamani, huyu ndio ana hela. Muacheni awe kiongozi. Wewe unaweza hata kuongea mbele ya watu, unakataa kataa, unapinga pinga. Wakupe wewe sasa. Watainuka wa hivyo. Wakupe wewe. Maana unakuwa mpingaji, unajikuta wa kiroho. Wa kiroho eti kisa anavaa cheni, kisa lipstick, kisa anaweka kucha bandia na kope bandia, kisha unamuona mtaani amevaa suruali, ndio tusimpe uongozi. Wewe unaweza kuongea mbele ya watu, tukupe wewe sasa. Wakikwambia hii unanywea kwa sababu wamegusa engo ambazo kweli ukiangalia hauwezi. Lakini kama una Roho Mtakatifu, Mungu atakufanikisha kusimama mbele ya watu. Wakati mwingine sio uzoefu. Mimi nawaambia sio uzoefu. Usije ukapima eti nimesimama mara ngapi hapa mbele. Siku ukisimama umejichafua, unaweza ukatamani uondoke. Kila unachozungumza hakiendi. Kila unachozungumza, na umekuwa mhubiri mkubwa tu wa muda mwingi, lakini kila unachozungumza hakiendi kwa sababu umejichafua. Kusimama huku sio uzoefu. Sio uzoefu pekee. Japo una uzoefu kidogo humo, lakini sio uzoefu pekee. Roho Mtakatifu. Tusimame kwa miguu yetu. Umesikia haya yakisemwa. Ashukuriwe Roho Mtakatifu ambaye ametuzungumzisha mengi. Njoo, tunataka tuimbe, tumuombe Mungu. Hili neno ni kubwa. Hili neno linahitaji rehema. Hili neno mafundisho linahitaji rehema sana kwa ajili ya kanisa. Linahitaji kuomba kiu ya Mungu kwa ajili ya mafundisho. Linahitaji kuomba kiu ya Mungu juu ya mafundisho katika kanisa. Neno hili ni kubwa mno, mengi yamesemwa, na Mungu anapoinua neno kukuletea la tahadhari, ujue mwisho umekaribia. Israeli waliletewa neno la tahadhari na Hosea, wamezini, wameabudu miungu mingine kuliko Mungu, wakaletewa neno la tahadhari kwa sababu ya kutotii. Hakika walikuwa wanapelekwa utumwani. Israeli katika kitabu cha Waamuzi, kwa kukosa kufuata maagizo ya Mungu, Mungu aliwatia kwenye utumwa, walienda wakateseka. Mungu anahitaji kanisa litakalosimama na kuelekea katika njia iliyo sahihi, njia sahihi. Mungu ndio anahitaji watu wasiotawaliwa na mionekano, watu waliojaa Roho Mtakatifu, watu wanyenyekevu, wasiojipenda wenyewe, ambao wanakubali uumbaji wa Mungu, namna Mungu alivyowaumba. Biblia inasema aliona kila kitu ni chema. Watu wasiohangaishwa, wasiohangaika, wasiohangaishwa na dunia. Yesu yupo karibu kurudi. Ndiyo maana mafundisho haya yanasemwa hadharani kokote watakapoyasikia, wakaelewe hili ya kwamba mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, hauhitaji kuvishwa vibaya. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye mwili ambao umevikwa mambo ya ajabu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye mwili ambao mtu ambaye ameubeba hajiamini wala haamini uumbaji wa Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye mwili ambao umevikwa ovyo. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye mwili mkaidi. Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo uliopondeka. Roho Mtakatifu anakaa. Haleluya.
Bwana, pokea sifa na utukufu. Asante Mungu wetu mwaminifu.
Roho shuka tena,
Asante Jehova. Asante Mungu wetu.
ewe Roho,
Ushuke tena.
Roho ushuke tena, tunakuhitaji Roho. Oh, haleluya.
Ushuke tena.
Roho ushuke tena kwa kanisa